Wakati mwema ambao Mungu ametupa mchana wa leo ili tukapate kushirikiana katika neno la Mungu. Bwana asifiwe. Na neno la mchana wa leo ni njia ya kumuona Mungu. Njia ya kumuona Mungu. Kuna njia nyingi ambazo tunaweza kuzitumia kumuona Mungu ambazo zimeorodheshwa katika maandiko. Na nataka tusome katika kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza mlango wa 28, njia ya kumuona Mungu. Mambo ya Nyakati wa Kwanza mlango wa 28, na tutasoma mstari mmoja ama kifungo kimoja cha 9. Mambo ya Nyakati wa Kwanza 28 mstari wa 9. Nawe Sulemani mwanangu, mjue Mungu wa baba yako, ukamtumikie kwa moyo mkamilifu na kwa nia ya kumkubali. Kwa kuwa Bwana hutafuta tafuta mioyo yote na kuyatambua mawazo yote ya fikira. Ukimtafuta ataonekana nawe, ukimwacha atakutupa milele. Tuombe. Ninakushukuru Baba Mtakatifu uliyeziumba mbingu na nchi. Wewe ni mtakatifu mkuu, nenda ukanene nasi mchana wa leo, na jina lako likatukuzwe na kuinuliwa. Kwa jina la Yesu nimeomba, amen. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema nataka kuongea juu ya njia ya kumwona Mungu. Tunapotazama katika hicho kitabu na katika mstari, tunaona ya kwamba kuna mambo matatu ambayo yamejitokeza, ambayo kwa hayo yanaweza kukufanya kumuona Mungu. Na tunaona kuna njia ya kwanza amepeana. Kwanza ni kutafuta kumjua huyo Mungu. Pili ni kumtumikia kwa moyo. Tatu, anasema ukimtafuta utamwona, bali ukimwacha yeye atakuacha milele. Bwana asifiwe. Sasa ni kwa njia gani tunaweza kumjua Mungu? Maana hiyo ni njia ya kwanza ambayo tumepewa. Na ili umjue Mungu, jambo la kwanza ni kukiri kuwa anao uwezo. Jambo la kwanza inakupasa ukiri ya kwamba kuna Mungu na anao uwezo na anaweza kukuokoa, anaweza kukupa nguvu, anaweza kukuponya. Hiyo ni njia ya kwanza ya kumjua Mungu. Pia unapotaka kumjua Mungu ni utambue ni nini amefanya kwa maisha na kumshukuru. Mpaka utambue ni nini huyo Mungu unayemjua amefanya kwa maisha yako. Na pia mpatie wakati wako mwingi. Ili umjue mtu ni mpaka ukae naye masaa mengi, na ili umjue Mungu pia ni mpaka umpe masaa mengi yeye. Masaa yako mengi yawe ni ya kutafakari na kumsikiza yeye, yawe ni ya kuomba, yawe ni ya kusifu, yawe ni ya kusikiza neno. Yani uwe na wakati mwingi wa kukaa na yeye Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Na pia ili umjue ni mpaka umkabidhi yeye kila kitu ulicho nacho. Wakati umemjua ana uwezo, anaweza kukulinda, anaweza kukupa baraka, anaweza kukuinua. Ni mpaka kila kitu ulicho nacho ukiweke mbele Yake. Na kwa njia hiyo tutasema utakuwa unatafuta kumuona Mungu, maana hakuna anayemuona Mungu maisha yake yakabaki jinsi yalivyo. Wakati unapomuona Mungu, mpaka maisha yako yatabadilika. Kama ulikuwa na magonjwa, mpaka magonjwa yataenda. Kama ulikuwa na matatizo, mpaka matatizo yataenda. Kama ulikuwa huwezi kuendelea mbele, mpaka utaanza kuendelea mbele. Kama ulikuwa ukipata matatizo na jamii haina amani, watoto hawasomi, wakati unapomjua Mungu, unapokutana na Mungu, ni mpaka maisha yako yatageuka. Pigie Bwana makofi. Hakuna yule anayekutana na Mungu akabaki jinsi yuko. Na kama utakutana na Mungu ukiwa chini, jua ya kwamba muda kidogo utakuwa juu. Maana wakati unapokutana na Mungu, Mungu ni mpaka atageuza maisha yako. Hutakuwa vile ulivyo, hutakuwa yale maisha ambayo unaishi, lakini Mungu atafanya jambo katika maisha yako. Jina la Bwana libarikiwe. Halafu anasema baada ya kwamba umemjua, kuna jambo lingine ambalo ni mpaka ukalifanye, na anasema ni kumtumikia kwa moyo wote. Hiyo ni kuonyesha ya kwamba wakati umeanza utumishi kwa ajili ya Mungu, unafanya utumishi pasipokuwa na mashaka na yeye unayemtumikia. Usiwe na mashaka naye. Wakati umeanza utumishi, usiwe na mashaka kwa ajili ya yeye Mungu. Utambue ya kwamba chochote ambacho unakifanya kwa ajili ya Mungu, Mungu atakuzawadia, Mungu atakulipia. So usiwe na mashaka wakati umeanza utumishi. Labda wakati umeanza kuhubiri Injili kwa wanadamu, usiwe na mashaka ya kwamba labda nitakuwa na shida. Wakati umeanza utumishi wa kuomba, usiwe na mashaka yoyote. Wakati umeanza utumishi wa kuimba, usiwe na mashaka yoyote. Hata wakati unamtolea Mungu, usiwe na mashaka na kusema labda nikitoa nitapungukiwa. Biblia inasema ya kwamba ule mkono unaotoa ndio mkono unapokea, mkono unaokataa ndio mkono unalaaniwa. So usiwe na mashaka wakati wowote unapomkabili na kumtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. So wakati umeamua kumtumikia huyu Mungu, yale yote ambayo yalikuwa unayaona kama mashaka mashaka, unaachana nayo. Una focus kile kitu ambacho Mungu anataka ukakifanye. Haijalishi ni nini itafanyika, haijalishi ni nini kitakuwa katika maisha yako, lakini utambue ya kwamba wakati unapoanza kumtumikia Mungu, mtumikie Mungu kwa moyo wote, bila kuwa na mashaka, bila kuangalia nyuma, bila kuwa na matatizo ya kuangalia watu wengine wanafanya nini. Kama umeanza kuenda na utumishi, nenda mbele bila kutazama nyuma. Maana Biblia inasema yule anayeshika jembe akaanza kulima na halafu akaanza kutazama nyuma, huyo si mkulima hata kama yuko shambani. Kuna watu wanaenda shambani lakini si wakulima. Lakini inakupasa uendelee kusimama katika njia yako. Halafu hapo tatu anasema ukimtafuta ataonekana kwako. So wakati unaposimama na kuanza kutafuta uwepo wa Mungu, kutafuta nguvu za Mungu, kutafuta uponyaji, kutafuta baraka, kutafuta mahitaji, Biblia inasema unapomtafuta Mungu, Mungu ataonekana kwako. Lakini shida nyingine hapo chini akaandika, unapomwacha Mungu yeye Hakuachi siku moja, anakuacha milele. So unapomwacha Mungu na kuanza kuenenda katika njia zako, maandiko yanasema yeye Mungu pia anakuacha na anakuacha milele. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unataka kumtafuta Mungu ili akapate kukuonekania, mutafute kwa njia yoyote ile ambayo una uwezo nayo, njia yoyote ile unayoifanya ili uonane na Mungu inafaa. Wakati umeamua kumtafuta Mungu katika maombi, haijalishi watu wanaomba siku ngapi, ingia kwa maombi. Haijalishi watu wanaomba saa ngapi, ingia kwa maombi. Wakati unapoamua kumtafuta Mungu kwa maombi, omba sana, omba kila wakati, omba kila saa, maana maandiko yanasema wakati unapoendelea kuomba na kumtafuta katika maombi, yeye Mungu ataonekana katika maisha yako, ataonekana katika shida yako, ataonekana katika yale mateso, ataonekana katika biashara yako. Lakini kama unamtafuta, omba sana. Jina la Bwana libarikiwe. Pia kama unamtafuta ile Mungu akubariki, labda unatafuta kumuona Mungu kwa baraka zake anazoziachilia. Biblia inasema ya kwamba Mungu anabariki mtu yoyote ambaye anamtolea kwa uaminifu. Jina la Bwana libarikiwe. So kama unamtafuta Mungu ili uone baraka, uone pesa, uone mali, uone manyumba, uone magari, kama unamtafuta pia kwa njia hiyo, mutafute sana, lakini njia hiyo unatafuta Mungu kwa kutoa. So kama unatoa, toa sana, bila kuangalia mtu, bila kuangalia nyuma, bila kuangalia nini. Toa sana, kwa sababu kwa njia ya kutoa utabarikiwa. Jina la Bwana libarikiwe. Wiki mbili zilizopita tulikuwa tumekuja kwa ibada ya jioni, na nikienda barabarani asubuhi, nimesema pia, nikienda katika barabara nikawa nimeshika barabara moja na wazee wawili. Shika barabara na mzee Geoffrey, maana alikuwa amekuja kwa ibada ya jioni, na mzee John Mkeni, kwa tumeshika barabara, na nikawa nawapa historia ya mtu mmoja ambaye tunamtarajia kuwa mgeni wa heshima Jumapili siku ya mchana. Na yeye alikuwa hana kitu, maana ni ndugu yangu, ni tumbo moja, ni mkubwa wangu, sio namjua. Hakuwa na chochote. Kazi aliyofanya ni ya muhindi ambayo mnaijua, tena ya muhindi dukani, si mnajua. Lakini ikafikia kipindi akasema nataka nimuone Mungu kwa pesa. Na hilo kanisa lilokuwa anaenda kukaja mhubiri, na akahubiri akamaliza, tena akahubiri mambo ya pesa akamaliza. Na yeye akasema sina pesa hata kwa akaunti, sina pesa kwa mkono, sina pesa kwa mfuko, lakini naenda kuchukua loni ni mjaribu Mungu. Kwani Biblia inasema mjaribu katika nini? Haijasema mjaribu kwa mambo mengine. Akaenda akachukua 70,000. Waviweza. Tambua hana kitu na atakatwa karibu mwaka na ama miaka miwili, na akazipeana katika hiyo huduma. Wakati huo hana chochote. Na baada ya hiyo alikaa kama miaka miwili bado yuko kwa muhindi. Na baada ya hiyo miaka miwili, vile Mungu anafanya kazi, unajua kama anataka kukupandisha anakupa mjaribu dogo alafu akupandishe. Yule muhindi akaamka siku moja akasema, mimi hata naona niibiwa mimi. Akamfuta kazi bila kumlipa na akaenda. Na hapo ndipo milango ikaanza kufunguka. Lakini inafunguliwa na nini? Inafunguka maana alisema ngoja nimtafute huyu Mungu nikamuone kwa fedha. Bwana asifiwe. Na kwa sababu ilikuwa ni duka la kuuza mali za kujenga, Sasa watu wakaanza kumpigia simu yeye apeleke mali, na yeye yuko nyumbani. Mpaka mwisho Mungu akamfunulia, sasa mimi si matajiri ni wengi, wana malori, wana nini, siacha basi nianze kuwaambia pelekeni mali, nipe commission. Sasa akafanya hiyo kwa muda wa miezi miwili, na akaanza kuona pesa. Akafungua hardware ya kwanza town center, na alikuwa hana kitu. Akafungua nyingine. Hapa tunaanza kujenga, tukaletewa lori ya saruji, tukamwambia hapa chini ni pako deep sana, na lori yake. Mtu ambaye hakuwa na kitu. Hata labda ningesimama kamwambia brother, shika 2000 ukatumie wakati huo, lakini akaamua akasema, hii hali siitaki, nataka nimuone Mungu, na kama kuna Mungu acha nimuone sasa. Na akafanya. Na alipofanya, Mungu amefungua milango. Mimi mwenyewe kama naenda nyumbani, naenda na private yake. Kama ni nyumba anaweza kulala yoyote. Mpaka siku kidogo mtoto wake akawa anatuambia, sasa tulikuwa tunaenda Vikwatani, anasema nyinyi mnaenda Vikwatani, sisi tuenda Nyali. Maana amevunja ile misingi. Nyinyi mnaenda Vikwatani, sisi tuenda. Maana inawezekana, lakini ni mpaka umtafute Mungu. Maana maandiko yanasema ukimtafuta Mungu utamwona. Unajua sisi wenyewe tumekaa tukitamani umaskini, maana njia tumepewa. Bwana asifiwe. Na nataka nikuhakikishie mwaka huu, wale ambao watajipitisha na kufikisha vile viwango vya 10,000, hata kama ni kuzitoa wapi ili tujenge, nataka nikwambie maisha yao yatabadilika kabisa, maana Mungu hasemi uongo. Jina la Bwana libarikiwe. Nishatambua Mungu hasemi uongo. Mzee mmoja kule Victoria, zile siku za nyuma, kukawa na mahubiri ya kuhusu kutoa, na yeye hakuwa na pesa za mwanya, lakini kwa akaunti alikuwa na 50,000. Alienda akaitoa, akaje akaipeana. Miezi miwili baadaye akapata contract ya kipifu ya milioni 6. Sasa Mungu huwa anafanya wakati anasema ukinitafuta utaniona. Sasa mara nyingine hatutaki kumtafuta Mungu, ndio maana tunapata shida, tunapata matatizo, tunapata mateso, kwa sababu kile ambacho tunacho pia hatutaki kumpa yeye Mungu. Na Biblia inasema yeye ndiye mwenye fedha, yeye ndiye mwenye dhahabu, na humpa kila mtu aliyekutana naye. Pigie Bwana makofi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So wakati unamtafuta pia umeamua kutafuta ili Mungu akakubariki, ni mpaka ukamtafute kwa bidii na ukasimame na kusema nitafanya, haijalishi itakuwaje, haijalishi kutakuwa nini, haijalishi nitasimama vipi, na Mungu hataweza kukuacha hata kidogo. Wiki iliyopita Friday, ile Friday iliyopita, nikawa naongea na mama mmoja ambaye sasa ni mchungaji na bwanake. Nilifungua kanisa huko na yeye ni mchungaji, ni mdogo wa hilo tulifungua after 1.5 years baada ya kufungua hili. Na akaniambia kule ndani ya nyumba nilikuwa nimesave pesa shilingi 60,000. Naona watu wengi wanamjua Alice Kalo, namjua. Juzi ndio anaongea naye. Nilikuwa nimesave nina 60,000. Na hizo pesa nimeenda kuzipeana kwa ujenzi wa lile kanisa. Lakini tangu nipeane nikidhania atateseka, sijateseka, na mapato yangu yameongezeka, na sisi pia tukamwongeza mshahara. Maana Mungu anafanya miujiza wakati unapomtafuta Mungu hatakuacha. Najua mara nyingi hatutaki kumtafuta kwa sababu ya uoga, hatutaki kumtafuta kwa sababu ya vile tunavyoona. Mama mjane akaingia hekaluni kuomba, na Biblia inasema wakati wa matoleo, wakati watu wanatoa, yule mama alikuwa na senti ngapi? Senti 2. Unajua senti ni ile tulikuwa tunaita kahela katundu, ile tundu. Sisi wengine hata tuliziona hazitumiki wakati wetu. Mama uliiona pesa alafu ina tundu pale katikati, uliona eh? Lakini hukuitumia, ilikuwa wakati ushaisha tayari. Sasa zile sasa akawa na 2. Na maandiko yanasema wakati wa matoleo watu wakasimama, wakatoa, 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 lakini Biblia inasema yeye akaleta senti 2 na hakuwa na zingine. Na kwa sababu ya ule uaminifu, maandiko yanasema akamwona Mungu. Maana hata Yesu alimtaja, na hata sasa tunamsoma, na hakuna mwingine anayesoma isipokuwa yeye mama wa senti 2, kwa sababu alitoa kwa uaminifu akisema, ninamtafuta Mungu, ninataka nimuone. Nataka nikwambie mchana wa leo, kama utamtafuta Mungu kwa njia hiyo, Mungu utamuona. Mpigie Bwana makofi. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unamtafuta Mungu katika huduma, inawezekana kuwa unataka Mungu akakuinue katika huduma. Ni mpaka umjue sana na umtafute sana. Na kama unataka uinuliwe katika huduma, hakikisha unafanya huduma kwa uaminifu. Ibada kama ni saa 2, ingia saa 2. Kama ni saa 1, ingia saa 1. Kama ni saa 4, ingia saa 4. Ukafanye ibada, kwa sababu kwa njia ya kufanya hiyo huduma, maandiko yanasema hapo ndipo utakutana na Mungu wako. Jina la Bwana libarikiwe. Unajua Mungu hutakutana naye huko mitaani. Mungu utakuja kukutana naye hapa. Maana anasema hapa ameweka nguvu zake na uwezo wake, na kanisa likapewa jina wakati Yesu Kristo akiweko. Wakati ule akasema hii nyumba ni nyumba ya kumtafuta Mungu, akasema ni nyumba ya sala. Bwana asifiwe. Na hata wakati akipotea siku 3, babake na mamake wakimtafuta, na walipomuona walimuuliza, mbona umeachana na sisi? Na yeye akasema, kwani hamjui kwamba ninahitajika nikae ndani ya nyumba ya Baba? Lakini wewe mchana wa leo, ibada yenyewe utakuja moja kwa mwezi, na bado nataka kukutana na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ni mpaka uhakikishe ya kwamba unaingia kila ibada. Ni ibada za jioni unakuwa hapo, ni ibada za Jumapili unakuwa hapo, ni maombi unakuwa hapo. Maana kwa hiyo njia Mungu atakuinua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa muda wa kama miaka 25 hakuna Jumapili nimekosa ibada. Hata nimekosa moja juzi nikiwa mazishini kwa mamake. Miaka 25 sijakosa ibada. Na kama hata nimekosa hapa kanisani, tena nimeenda kanisani, sijakosa ibada hata siku moja. Bwana Yesu asifiwe. Na nyinyi mmekosa ngapi? Mmekosa ngapi? Unaweza kosa hata mwaka mmoja tayari umekosa ngapi? Lakini maandiko yanasema kama utamtafuta utamwona, lakini ukimwacha yeye naye anakuacha. Nataka niwaambie ya kwamba mchana wa leo Mungu yuko tayari kukutana na maisha yako kwa sababu unamtafuta. Yuko tayari kukutana na magonjwa yako ili akayaponye. Yuko tayari kukutana na shida yako ili akaiondoe. Yuko tayari kukutana na jamii yako ili akainue. Yuko tayari kukutana na maisha yako Mchana wa leo nataka nikwambie ya kwamba Mungu anakutana na wewe mchana wa leo, anakutana na wewe mzee, anakutana na wewe kijana, anakutana na wewe mtoto, anakutana na wewe mama. Mungu yuko tayari mchana wa leo, anakutana nawe. Maisha yako yanabadilika, maisha yako yanainuliwa, maisha yako yanageuka, maisha yako yanakuwa bora, biashara zako zinainuliwa, kazi zako zinainuliwa, pesa zako zinaongezeka, maana Mungu ana uwezo. Pigie Bwana makofi. Maana Mungu yuko tayari mchana wa leo. Ndio maana hata tukiimba tunaona Mungu anashuka, maana anatupenda. Tunapoomba tunaona Mungu anashuka, maana anatupenda. Na hata tuliposema mahali hapa tutapeka ghorofa, Mungu amefungua njia ghorofa ikajengwe, maana anatupenda. Mungu wakati tunapomtafuta, Mungu atafanya, Mungu atatuinua, Mungu atatubariki. Nataka nikwambie ya kwamba hata kama kuna shida mchana wa leo ndani ya maisha yako, hiyo shida kwa jina la Yesu inaenda. Kama kulikuwa kuna matatizo yoyote ambayo unapitia katika maisha yako, hayo matatizo kwa jina la Yesu yanaenda. Kama ilikuwa jamii yako inatatizika, hiyo matatizo mchana wa leo yanaenda. Nataka nikwambie ya kwamba Yesu anagusa moyo wako, Yesu anabadilisha moyo wako, Yesu anainua maisha yako. Yale matatizo mchana wa leo yaambie kwa heri. Sema kwa heri matatizo, kwa heri magonjwa, kwa heri magonjwa, kwa heri magonjwa, matatizo kwa heri, dhiki zote kwa heri, shida zote kwa heri, umaskini kwa heri, maana Mungu anaenda kukuinua. Pigie Bwana makofi, pigie Bwana makofi. Simama ushangilie, simama ushangilie, shangilia, ruka ruka, ruka ruka, maana Mungu anabadilisha maisha yako. Ruka ruka mchana wa leo, Mungu anabadilisha njia zako. Mungu anakuinua mchana wa leo. Mungu anakupa nguvu mpya. Mungu anakuinua sasa. Mungu yuko tayari kukubariki na kukuinua, wala hutakaa jinsi ulivyo. Pigie Bwana makofi. Tukae. Kuna jambo jipya ambalo Mungu anataka kulifanya katika maisha yako mchana wa leo. Ninatambua ya kwamba kuna mambo ambayo ulikuwa kupitia katika maisha yako. Kuna shida ambazo ulikuwa ukipata katika maisha yako, na hata mambo mengi umejaribu kuyafanya hayawezi kufanikiwa. Lakini mchana wa leo Biblia inasema ya kwamba Mungu anaenda kuonekana kwako. Mungu anaenda kugusa maisha yako. Mungu anaenda kuinua maisha yako. Mungu anaenda kukufanikisha. Hakuna jambo ambalo Mungu haliwezi. Kila jambo analiweza. Ndio maana anasema kama utanitafuta nitaonekana kwako, lakini kwa yule ambaye hanitafuti sitaonekana kamwe kwake. Lakini nataka nikwambie mchana wa leo unaenda kumwona Mungu. Pigie Bwana makofi. Wakati mmoja nikapitia ugonjwa na niliwaambia, na kwa sababu ni ushuhuda uko hai, na nikakaa katika kumtafuta Mungu peke yake. Maana wakati huo ningepewa dawa nimeze haingeingia, maana ningeitapika, ingegusa ulimi ningeitapika. Wangetafuta mshipa wadunge sindano hawangeuona, na singeweza kula chakula yoyote muda wa wiki 3. Watu wangejua huyu mtu ameisha. Lakini usiku mmoja Mungu akanishukia katika ndoto. Sasa kufikia sasa siwezi kuidescribe sana kama ilikuwa ni ndoto ama nilikuwa niko macho ama nilikuwa niko vipi. Maana niliona malaika akishuka. Ni mgonjwa na watu hata hawanitembelei tena, wako nje wanangoja niwe nimeisha waanze kulia. Kaona malaika mtu mweupe akashuka, na kile kitanda vile kimewekwa. Yeye aliyeshuka kwanza akaja akakaa katikati ya hiki kitanda hapa pembe.
Yule aliyeshuka pili akakaa the same position, na huyu mwingine sikujua vile amesonga mpaka ameingia hii position nyingine. Na yule aliyeshuka mara tatu akakaa the same position, yaani hakuna aliyeshuka mahali pengine, mpaka wakafika saba, wakazunguka kile kitanda. Alafu nikasikia firimbi. Firimbi hiyo ikipiga hapa kama ni lights inafika kelele zake. Na halafu wakaenda. Na walipoenda nikajisikia nina nguvu. Nikashuka. Sikuwa ninakula, nikatafuta chakula, nikapikiwa uji. Sasa wakaanza kushangaa mbona nakula uji. Nikala uji, kaanza kuitisha sima. Na huo ugonjwa mpaka leo karibu miaka 30 sijashikwa na ugonjwa tena. Bwana Yesu asifiwe. Maana unapomtafuta Mungu, miaka ile umenijua Janet, labda kuna siku uliniona ni mgonjwa. Maana Mungu wakati unapomtafuta, Biblia inasema ataonekana kwako. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kitu kingine ambacho kinapatisha shida biashara zetu ni kwamba sisi wenyewe tuna bidii ya kuja kanisani, lakini biashara haikutani na Mungu, haimtafuti Mungu. So Mungu anadili na wewe, lakini biashara haimtafuti Mungu. Maana hakuna senti inayokuja kwa ajili ya kazi ya Mungu kutoka kwa biashara. Kila siku unasema kuna hasara, kila siku unasema kuna hasara. Mama mmoja akawa na ng'ombe yake huko Kilifi, na ile ng'ombe ikizaa watoto wanakufa, so akaiona haina faida. Yeye sasa akaenda nayo kanisani akatoa, na alipotoa watoto wake wakamletea ng'ombe ya maziwa, na ikaanza kutoa jerikeni 2 kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu akawa anaonekana. Na hata hapa pana huyu mama Florence akasema, mimi hii ng'ombe ni malimbuko, nyinyi mnaongea ongea huko hamumuoni Mungu, watu wanamuona Mungu hapa. Na Florence alibeba ng'ombe yake akaileta hii madhabahu. Wakati huo huyu mzee anatatizika na kazi. Sasa kama hana kazi, mzee sema. Wakati ule huyu mama akileta ng'ombe, ilikuwa kula huyu mzee ni shida. Sasa sema kutoka hapo mpaka sasa maisha yako vipi? Bwana Yesu asifiwe. Maisha yamebadilika, maana sasa ule mzee ukamwambia tunataka 50,000 anakupa na atasahau. Kwa sababu gani? Waliamua kumtafuta Mungu. Sasa hatutaki.